Tutegemee maingizo ya wachezaji wapya kwenye kipindi cha dirisha dogo lijalo. Ni jana tu umetambulishwa, lakini inawezekana uko nyuma ulikuwa unapewa ABCDs au umesha kuwepo ndani ya system mapema, ilikuwa ni issue tu ya kukutambulisha. Tutegemee wachezaji wapya kwenye mwezi Januari.
Sio nikupe exclusive.
Itakuwa ni vizuri zaidi. Yaani ukinipa exclusive.
Nafikiri ripoti ya mwalimu ishafika kwa viongozi. Mimi nina masaa kama 24 tu tangu nimeanza kazi Mashujaa. Lakini nishajua vitu vingi. Mimi si ndo msemaji bwana.
Ndio mwenye kazi yako.
Lazima nijue mambo mengi.
Upele umempata mwenye kucha.
Tu ripoti ishafika kwa mwalimu na sisi tumeondokewa na mchezaji Abdul Malik. Sifikiri kama kuna mchezaji mwingine tunatarajia ataondoka.
Ataondoka.
Yaani sina hakika kama kuna mchezaji mwingine tunafikiri ataondoka. Leo nimeona kuna taarifa zinatembea kuhusu Patrick Muntari, sijui nini, sijui hizo achana nazo.
Kuhitajika Simba.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Achana nazo. Lakini kama itatokea labda, lakini hatuna ratiba ya mchezaji mwingine kuondoka.
Ya mchezaji mwingine kuondoka.
Kwa hiyo tumeondokewa na Abdul Malik na nimekuambia replacement zake wako wachezaji wangapi? Wanne. So ukijaribu kuangalia kikosi chetu, Usama wewe ni mchambuzi. Ukiangalia kikosi chetu, nikikuuliza tusajili, utatushauri tusajili eneo gani? Yaani mpaka umejiuliza maana yake hamna.
Of course, tukipata utulivu unaweza kupata watu wa kusajili.
Hamna. Kikosi chetu kimekamilika. Kikosi Rusamwa, kikosi kina Ismail Mgunda mbele, una Daniel Yanga mbele, una Kibaya mbele. Umeona watu watatu au watu kweli kweli.
Watu? Watu.
Kwa nyuma huku kuna watu kama kina Seif Karihe, una kina Nyenyezi Juma, una kina Olomi, kina Bwenzi, una kina Omari Omari.
Wakina Omari Omari.
Ukienda fullback zile 2 na 3 ndo usiseme. Sasa tukiangalia kile kikosi cha Mashujaa, unahisi tunahitaji kufanya maongezeko. Nafikiri
Kwa sababu wachezaji wazuri wanapokuwa wanapatikana sokoni ni vizuri kuwachukua. Akipatikana mnaweza mkachukua ili kuendelea kuimarisha kikosi.
nimekwambia hapa tumeondokewa na mchezaji huyo.
Mmoja.
Tafsiri yake kwenye kikosi chetu kile. Yaani kwenye
Ila kuna exclusive ulitaka kunipa.
Exclusive nilotaka kukupa ni kwamba dirisha dogo hatusajili.
Hiyo ndio exclusive.
Yes.
Kwa hiyo umeamua uniongopee.
Mimi sikuongopei, lakini dirisha dogo hatutafanya ingizo la mchezaji yoyote.
Kabisa.
Chukua hii, mimi si ndo msemaji au wewe ndo msemaji?
No.
Mimi ndo nimekwambia.
Najua wewe ndio msemaji. Ila hofu yangu ni kwamba inaweza bro sema mimi pale nishindwa kuongea.
Hapana.
Wewe tuongee tu. Ni kweli hakutakuwa na ingizo.
Yaani mpaka sasa hivi nimekwambia nina masaa 24 kazini. Yaani cha kwanza nilichotakiwa nifahamu ili niweze kuongea na waandishi vizuri. Eva tunashusha vyuma au na ni nani anaondoka.
Tunaondoa.
Hicho ndo cha kwanza nilitaka nikijue, kwa sababu if labda itokea hapa katikati mabadiliko yoyote. Lakini kwa sasa hivi hatuna mpango wa kuongeza mchezaji kwa sababu ukiangalia kikosi chetu kimekamilika. Ndio maana nimekuuliza swali tu, unadhani tusajili nani pale? Umesema cha msingi ni viungo vya wachezaji kuimprove, kuongeza jitihada, lakini kwa wachezaji tunao.
Imekuwa shughuli.
Wa maana kabisa.
Sasa kwenye tasnia ya usemaji kumekuwa yani kuna mchezaji hapa Tanzania alitambulishwa kama AI. Ndivyo tasnia inahitaji vile?
Hao wakubwa kaka, mimi sijui.
Ni kweli ni wakubwa. Na uzuri wa bahati umetoka kwenye vyombo vya habari, umetoka huko.
AI midfield.
Wewe unafahamu kwamba ndivyo ambavyo weledi unahitaji?
Swali gumu kidogo kwangu. Nafikiri wao wenyewe wanajua kwa nini waliamua kumuita vile AI midfielder. Mimi siwezi kuwajibia. Yaani siwezi kujibu kitu. Si jamaa. Wanajua wao kwa nini alimuita vile. Yeye kama anaona ni weledi ni weledi. Hao alikumbuke nimekwambia mimi na hao kina Ally Kamwe na kina Mediali ni ardhi na mbingu. Nikisema ni ardhi na mbingu unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo kama amefanya vile alafu mimi nije niseme eti sio professional.
Lakini taasisi unayoisemea ni kubwa sana.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Kwa nini unajishusha kiasi hicho?
Sasa wewe umeniuliza swali la wenzetu.
Ni swali la tasnia, ni haki? Yaani kile kinachofanyika tukitegemea na kwako.
Ni maswala ya kusubiri kaka. Kwa sasa hivi sijui labda kweli AI wewe umeonaje?